Asante sana Jessica. Mheshimiwa Joseph Selasini, uwe mchangiaji wa mwisho, alafu naibu waziri mambo ya nje.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi ulionipa, na mimi nimeomba nafasi hii kwa sababu ya mambo madogo mawili tu ambayo nilifikiri ni muhimu niyazungumze katika hoja hii. Mheshimiwa Spika, 85% ya watu wa Rwanda ni Wakristo, na kama mtakumbuka mauaji ya kimbari yaliyotokea Rwanda, Wakristo hawa hususan Wakatoliki wenzangu walihusishwa sana na yale mauaji, na ni kweli, kwa sababu kuna wahanga walikimbilia makanisani, lakini baadhi ya mapadri wakawatosa. Jambo la pili, ili baadaye nieleze ninachotaka kusema, ninakumbusha miaka ya 80 kulikuwa na mihadhara inaendelea nchini kwetu, na mihadhara hii iliwahusu sana Wakristo na Waislamu. Wakristo tulilalamika sana Waislamu walipokuwa wanalitaja jina la Bwana Yesu, na walikuwa wanasema kwao ni Nabii Isa alayhi salam, lakini mapambano yalikuwa makubwa, matokeo yake mihadhara iliachwa. Mheshimiwa Spika, hakuna asiyekumbuka kipindi kile hali ilivyokuwa mbaya. Jambo lingine ninalotaka kusema ili niweze kueleza vizuri hoja yangu, Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli anahimiza Watanzania tufanye kazi ili kila mtu aweze kupata ujira wake na kipato chake kutokana na kufanya kazi. Na hata vitabu vya dini vinahimiza kazi. Mtume Paulo wa Kristo, mnajua, anasema asiyefanya kazi na asile chakula. Mheshimiwa Mwenyekiti, na anasema haya kwa sababu ya hoja ya ulinzi na usalama tunayojadili, na sasa hapa nataka kurifaa Wizara ya Mambo ya Ndani. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Mambo ya Ndani ndiyo inayosajili vikundi vya dini katika nchi yetu. Na kwa maoni yangu ni kwamba sheria iko wazi na kanuni zipo, na wizara inajiridhisha kabla ya kufanya huo usajili. Na niseme wazi, mimi sina tatizo na kikundi chochote cha dini. Lakini Mheshimiwa Spika, yako matendo ambayo yanafanywa na baadhi ya vikundi vya dini yasipoangaliwa na nchi na wenye mamlaka, yanaweza yakalitumbukiza taifa hili mahali pabaya kwa sababu ya hofu ya kuingilia uhuru wa dini. Mheshimiwa Spika, kama anasimama mchungaji au askofu anawaambia watu fungueni mapochi yenu hela ziingie, na anatoa hotuba labda kuanzia asubuhi mpaka jioni, ni wazi vijana wataacha kufanya kazi, watakwenda kufungua mapochi yao wakisubiri fedha ziingie kwa upepo wa kisulisuli. Sasa hii si sahihi, na ndio maana nasema kama wizara inavijua vigezo vya kusajili haya makanisa, mambo kama haya wizara inapaswa iingilie kati, kwa sababu jambo kama hili likiendelezwa linaharibu nchi. Mheshimiwa Spika, wako wengine anasajili kanisa, baba ni askofu, mama ni mchungaji, kijana anaokota sadaka, wanaweka maturubai barabarani ndio kanisa, wanawadanganya wananchi kwa kuwapa maji, wanasema ni ya upako, wala maji haya hatujui kama yamepitia TBS. Wanawapa mafuta wanasema ni ya upako, hatujui kama amepitia TBS.
Halafu matokeo yake watu wanachukua na bugia tu wanaokota sadaka. Kwangu mimi, anapomtaja Bwana Yesu katika hoja kama hiyo au Roho Mtakatifu katika hoja kama hiyo, mimi naona ni kashfa, kwa sababu huyo sio Roho Mtakatifu, ni Roho Mtaka Vitu. Na lazima Wakristo wanajua tofauti ya Roho Mtakatifu na Roho Mtaka Vitu. Mheshimiwa Spika, yako mengi yanayoendelea na wanaoumia ni akina mama. Sijui ni kwa sababu gani, kwa sababu akina mama wengi ndio wanaoonekana kwenye makanisa hayo. Mtu anawaambia akina mama waondoe nguo za ndani wapunge hewani ili wapate ujauzito. Tunaona tu, na serikali ina mkono mrefu na imani hata kwenye haya makanisa serikali ipo. Sasa Mheshimiwa Spika, iko siku wanaoamini katika roho na kweli, hawa kweli kweli, wataamua kumtetea Yesu Kristu Bwana na Mwokozi wa kweli baada ya kuchoka kashfa hizi, na itakuwa mbaya. Sasa mimi naiomba serikali isiogope kupitia sheria inayosajili hivi vikundi vya dini. Kama kuna haja ya kuihuisha, ihuishe ili iweze kuangalia ni vikundi gani kweli vya dini au ni vikundi gani vimekuja nchini kuja kufanya utapeli kwa ajili ya kuibia Watanzania. Serikali ina wajibu wa kulinda raia wake na kitu kidogo ambacho raia wanapata, ili matapeli wasije wakaingia wakawapora. Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo ningependa kulizungumza ni kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi. Na Mheshimiwa Rais wiki iliyopita amesema kwamba atahakikisha uchaguzi unakuwa huru na wa haki. Sasa uko ushauri amekuwa akipewa. Wiki hii amepewa ushauri na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nina hakika atauzingatia na namuomba uzingatie. Lakini na mimi nataka nimpe ushauri ambao tumekuwa tukiusema mara nyingi. Wapo Watanzania wengi wanaoishi nchi za nje wakifanya biashara au wako katika balozi zetu. Sasa hivi tunahuisha daftari la kupiga kura, bado hakuna kauli ya wazi ni namna gani Watanzania hawa watapata nafasi ya kujiandikisha kupiga kura au ni namna gani watakavyopiga kura. Kwa hiyo ninaomba wakati ushauri mbalimbali ukitolewa na kuzingatiwa, basi jambo hili ambalo tumelizungumza muda mrefu kwa miaka mingi lizingatiwe, kwa sababu ni haki ya kikatiba ya kila Mtanzania kuchagua uongozi wa nchi, kuchagua viongozi wanaowataka. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Spika, ni kwamba mtu akiwa mfungwa au akiwa mahabusu hapokwi haki zake. Hata jana au juzi tulimsikia mwanasheria mkuu wa serikali akisema kuna haki ambazo wafungwa wamepewa na hazipaswi kuondolewa. Haki mojawapo, Mheshimiwa Spika, ni hii ya kuchagua. Wale wafungwa na wenyewe tunaomba wakati mazingatio yakifanyika ya namna tutakavyokwenda kwenye uchaguzi huru na wa haki, nao waweze kupewa nafasi ya namna ambavyo watajiandikisha na namna ya kupiga kura. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, ninawaomba Watanzania wa vyama vyote, wa taasisi zote. Kwa kawaida tunapokwenda kwenye uchaguzi lazima mihemko inapanda kwa kila mtu. Juzi katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi aliwakemea wale vijana ambao walikuwa wanawaalika wenzao kwa ajili ya kuwadhibiti vijana wa vyama vingine. Hili ni jambo zuri alilofanya na kwa kweli nampongeza kwa jambo hilo. Lakini twende mbele zaidi. Ile ni jinai. Watu wanaofanya jinai namna hiyo wasikemewe tu, kwa sababu watazoea kukemewa, watazoea kudekezwa. Imani yangu ni kwamba kama serikali watu wa namna hiyo isipoanza kuwadhibiti tangu mapema, zikaanza kutolewa kauli za kutishana namna hii, matokeo yake tunaweza tukafika kwenye uchaguzi tukiwa hatuko salama, tukafika kwenye uchaguzi nchi ikiwa vipande vipande. Kwa hiyo naomba sana sisi wabunge, Viongozi wa vyama vyetu, wa vyama, wa taasisi za vyama, mabaraza ya vyama, tujiepushe na kutoa kauli za kuwachochea Watanzania, za kuwachochea vijana wetu katika muda huu, kwa sababu uchochezi huu unaweza ukaligawa hii taifa, na hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania, na tunao wajibu wa kuilinda Tanzania kwa nguvu zetu.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.